Mimi naitwa Jumanne Ramadhani Mganga, ni mwenyekiti wa shirikisho la vyama vya waganga wa tiba asili mkoa wa Mwanza. Shirikisho limejumuisha vyama mbalimbali vya waganga, lakini na wasiokuwa na vyama vile vile shirikisho limewabeba kama waganga. Kwa hiyo kwa hapa Mwanza kama tulivyotaja, tuna vyama mbalimbali kama cha Wamamu, cha Umuta, cha Watiata, Tameso, wa Watatii na vyama vingine vipo. Kwa hiyo hao waliokamatwa tulitaka kujua. Unajua tatizo ni hivi mwandishi, nani mtangazaji, kwamba unapoenda kama kiongozi muda mwingine upewi nafasi, na wewe unaonekana kama mhalifu au kama unatetea wahalifu. Lakini tuhuma isimpelekee mtu akaonyesha kama kweli tayari ndio ni mkosaji. Hiyo ni tuhuma. Unapomtuhumu mtu unampasa umfanyie uchunguzi, sio ukurupuke tu mkamate. Matokeo yake ndio kumwachia. Lakini ukimfanyia uchunguzi utabaini kama ni mhalifu au si mhalifu. Mimi ninafikiri ni watu tu kutokuwa na tafasiri nzuri ya tiba asili. Tiba asili kwa mujibu wa sheria namba 23 ya mwaka 2002 ipo na inatambulika na iko chini ya Wizara ya Afya. Kwa hiyo ni watu tu kuwa na dhana kwamba siku zote labda waganga wanafanya uhalifu, lakini waganga ni watu wema na wanategemewa kwenye jamii. Sisi malalamiko yetu tunataka tushirikishwe na jeshi la polisi. Hatuwezi kuilalamikia serikali kwa sababu serikali imetuwekea sheria inaitambua. Na hivi tunavyozungumza mbele yetu hapa mwezi wa 8 tarehe 25 mpaka tarehe 31 kuna maadhimisho ya tiba asili ya Mwafrika yanayofanyika kitaifa hapo. Kwa hiyo hatuwezi kuilalamikia serikali, tunalalamikia taasisi zinazotuhujumu kama jeshi la polisi pamoja na TAWA. Ndio malalamiko yetu makubwa. Wakae wazisome sheria, wana wanasheria wao wawatafasirie, alafu watuone kama wananchi huru, kama wananchi tunaotoa huduma nzuri kwa wateja na kwa jamii nzima. Hata wao wanapokuwa na matatizo watufike tu, wasitujengee kama tuhuma. Lakini pia ambacho nakiona changamoto hapa, ndugu mwandishi au mtangazaji, changamoto ni moja. Wanashirikisha tiba pamoja na ushirikina. Washirikina wapo. Mganga sio mshirikina. Labda ambacho kimepungua kwenye serikali ni itengeneze sheria ya washirikina, ila washirikina wajijue na wapewe mipaka, kwamba mipaka yao ni 1, 2, 3, lakini sio waganga.
Jina langu ni Ayubu Amoro Wiswa, ni makamu mwenyekiti wa Shivyatiata. Shivyatiata manake ni shirikisho ya vyama vyote vya waganga. TAWA tumewahi kukaa nao, tumekaa nao Rock City, tukakubaliana kwamba naye kufanya utaratibu wa kuandaa tena, tulikuwa wote pamoja na RPC, wanaenda kuandaa utaratibu wa kufungua maduka ili watu waganga waweze kununua zana zao za kazi ambazo kuna mifupa, kuna ngozi hizi ambazo zinaozeana porini, unaona, ili wafanyie kazi. Hawajatekeleza hilo, karibu sasa hivi ni miaka 3 na karibia, hawajatekeleza hilo. Matokeo yake sasa waganga wanakamatwa kwamba amepatikana labda na nyoa ya kalungu yeye, amepatikana hata na mfuko, saa zingine anamkuta na mfupa wa ng'ombe, anaambiwa ni mfupa wa mnyama, ikachunguzwe kwanza, anaoza ndani, eti bado uchunguzi unaendelea. Kwa kweli TAWA wanatukosea. Wangefungua haya maduka, serikali ingepata hela nyingi sana, sababu hiyo vitu vinaoza porini. Zamani wakati ule kulikuwa hakuna sheria. Waganga wa zamani wale walikuwa wanaingia porini, pori zilikuwa nyingi tu, anaingia porini anaua anachokitaka, unaona. Lakini baada ya kuwa sasa hizi zimekuwa chini ya sheria na utalii umeingia, imebidi sasa hifadhi yote iwe chini ya serikali. Kwa hiyo imebidi sasa irudi ndani ya serikali. Kwa hiyo imebidi serikali idhibiti wale wanyama. Kwa hiyo mganga si rahisi kupata tena wale wanyama, inabidi mpaka aombe serikalini. Vile viungo vya wanyama ndio sehemu ya kuchanganyia miti shamba. Unaona? Kuna baadhi ya miti shamba ambayo inahitaji viungo vya wanyama, fupa, ngozi, mafuta, ili dawa yake ifanye kazi vizuri. Mganga yupo kwa ajili ya kupambana na mchawi. Ndio maana mganga yupo. Mganga na mchawi ni watu wawili ambao haivi chungu kimoja. Hawapatani. Sababu mchawi anapofanya uchawi wake, mganga anatengua. Kwa watu wawili wako tofauti, serikali wanawachanganya kwamba mganga ni mchawi. Mganga yote ile akishika dawa za kichawi zake za halali zinakufa, hazifanyi kazi. Sasa wanachanganya kwamba mganga ni mchawi. Hapana, hao watu hawapatani kabisa, haivi chungu kimoja.
Tiba asili inatafasiriwa kuwa ni jumla ya maarifa na utendaji ambao unatumika Katika uchunguzi wa kukinga, kuponya ugonjwa wa kimwili, kiakili na kimahusiano ambao unaweza kuwa unaotegemea uzoefu na uchunguzi unaorithishwa toka kizazi kimoja hadi kingine kwa njia ya mdomo au maandishi. Mganga wa tiba asili anatafasiriwa kuwa ni mtu ambaye anatambulika katika jamii yake anayoishi kama mweledi wa kutoa huduma za kiafya kutumia dutu za mimea, wanyama, madini na njia nyingine zinazotokana na historia ya kijamii, kiutamaduni, kidini pamoja na maarifa na mitizamo ya imani ambazo zipo katika jamii kuhusiana na ukamilifu wa kimwili, kiakili, kimahusiano na visababishi vya magonjwa na ulemavu. Kuhusu kamata kamata, jukumu la polisi ni kulinda usalama wa raia na mali zake. Kwa hiyo anaposikia taharuki yoyote ni jukumu la polisi kushughulikia swala hili. Tiba asili tumekuwa answerable, lakini ni makosa kwa sababu watu waliotupiwa wamo pamoja na viongozi wa kiroho. Kwa hiyo mimi ushauri wangu kuhusu hii kamata kamata, dawa sio kumkamata mganga kwamba akafanya umoja wanakamatwa wote, anayefanya ndiye awajibike. Kwa mfano leo kule Bukoba kumehusishwa mpaka viongozi wa kiroho, amewajibishwa yeye. Jukumu alilofanya viongozi wa maaskofu amemvua upadri ili awajibike yeye kama yeye. Kwa hiyo hivyo hivyo na kwetu waganga tunasema mganga aliyetumiwa na hilo awajibike, tena awajibike kweli kweli, kwa sababu leseni ya tiba asili ukiisoma, kuna siku tukija tutakuletea uone, imejipambanua vizuri kabisa, kwa sababu lengo la kuboresha tiba asili si kwa ajili ya hilo, ilikuwa ni kuisimamia tiba asili na tiba mbadala nchini, kuiboresha, kuiwezesha tiba kutoa mchango katika afya za wananchi walio wengi zaidi. Ndilo lengo la kurasimisha tiba asili. Kwa hiyo hakuna sehemu yoyote mtu kaelekezwa kwamba achukue mifupa ya mnyama ya mwanadamu eti itampa utajiri. Hayo ni maisha yake binafsi. Viongozi wa kiroho jukumu lao ni kutuelekeza sisi kwamba baada ya haya maisha kuna maisha ya milele, ili watu wawe na hofu ya Mungu. Ni ushirikishwaji wanapokwenda kwenye shughuli ya operation ya tiba asili, awepo kiongozi wa waganga, maana wao hawajui ramli. Wanasema ramli chonganishi. Ukishasema ramli chonganishi, maana yake kuna ramli nzuri. Ule ni uchunguzi. Ni uchunguzi, ramli ni uchunguzi. Kama unavyoenda hospitali, ukifika wewe ndio unajieleza kwamba tumbo linakuumaje, ndio anahisi wewe una hukwemu, unatoa choo kubwa, mkojo, wanaenda kupima, wanajua unasumbuliwa na UTI au una minyoo ya amiba na askaris. Kwa hiyo na tiba asili ina vipimo vyake. Kwa hiyo ili askari aweze kujua, askari hawezi kujua vile vipimo, hawezi kujua zile ramli. Yeye anaenda tu jumla ni ramli chonganishi, unajua zipo ngapi? Lakini tukiwa na waganga, sisi viongozi wa waganga wakiwepo, washirikishwa au wa vyama, watajua kwamba huyu mtu afande, huyu mtu huyu ni mjanja mjanja, huyu ni tapeli. Tutaliendesha swala hili vizuri mno. Kwa hiyo makundi yahusishwe, kwa sababu lengo letu ni kuhakikisha tunaiweka nchi salama na kutoharibu image ya nchi yetu, ili mama yetu Samia Suluhu Hassan aendelee kuongoza nchi ambayo ina hofu ya Mungu.